Dhahiri ni habari, lakini hakika ni nahi na taharimu, kwamba hakika yake kuna nahi, kuna katazo na uharamu ndani yake. Hawa kundi la pili wakasema hii ni taarifa imekuja ikiwa na lengo la kuwahofesha watu na kuwakataza na kutolea taarifa. Kuwakataza kwa maana ya kutolea taarifa kwa karipio kwamba haifai mtu ambaye ni mcha Mungu kuoa mtu ambaye si mcha Mungu. Ikatolewa mfano. Mfano aliyetoa ni nani? Mfano huu umetolewa katika tafsiri ya Al-Alusi katika Ruhul Maani. Ukienda katika tafsiri Al-Alusi utakuta sasa mifano hiyo iliyotolewa kwamba kukasema kwamba fa asadu, wakasema watajitanibul usudu wuruda ma'in idha kana alkilabu walaghna fihi. Kawaida ilivyo, simba wale wanajiweka kando kunywa maji, maji ambayo maji mbwa yameingiza midomo ndani yakakanyagia kanyagia, kwamba simba ina taratibu kama hizo, kwamba maji ni masafi, wao wanataka kunywa maji yaliyo safi, lakini wakikuta wanyama wengine maji fisifisi yamenini, wao wanajisikia kinyaa, hawatumii. Hivyo ikachukuliwa mcha Mungu hawezi kunywa maji machafu, maji ambayo humo humo ndani kumekanyagiwa na namna hivyo. Lakini sasa kuja kumhasiri, kumpata hasa mzinifu, kwa sababu kama sasa hivi mambo ya sasa hivi yameendelea, mitandao imekuwa ni mtihani mkubwa sana hii. Zamani watu walikuwa wanajiuza ovyo, sio? Watu walikuwa wanajiuza zamani barabarani. Hata sasa hivi kama wapo ni kidogo, na wamebaki hao barabarani ni kidogo, sio kama zamani. Wengi wao sasa hivi wamehamia kwenye mitandao, sio? Unaweza ukakutana na binti aliyetoka nchi nyingine au aliyetoka mkoa mwingine akaja Dodoma, akawa amevaa niqabu, amevaa soksi nyeusi, amevaa mpaka soksi za mkononi, au sivyo hivi? Na ukamwona kabisa akiinama namna hiyo, utasema huyu sharifu, sijawahi kuona sharifu kama huyu. Eh bwana, umetoka wapi bwana? Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Kumbe ni malaya. Wa alaykum salam. Hali yako bwana? Akheri, salama. Nataka nikuoe bwana. Akasema sawa. Sasa kama tutakwenda na aya ya kwanza, maana yake hata kama mkijaliwa kufunga ndoa, maana yake ndoa hiyo haitofanya nini? Si aya inasema hivyo, hurima dhalika, au sivyo? Lakini hao akasema hapana, kilichokatazwa kule ni maumbile, au sivyo hivyo? Kwamba ni jambo la kimaumbile. Lau kwamba ungelifahamu kwamba huyu ana tabia hii, na kuna watu wanakimbia mikoa mingine kwa sababu ya tabia yake, hawezi kuolewa, anahamia mkoa mwingine, na akihamia mkoa mwingine anapata mume na kule anafanya nini? Anaolewa. Kwa hiyo hili likawa limekaa katika namna kama hii, wakahusika maimamu wanne, ikabidi sasa wasikilizwe maimamu wanne. Imamu Shafi'i, wewe unasemaje? Akasema grupu la pili liko sawa, tukienda na grupu la kwanza, dini yataka wepesi, dini haitaki uzito, au sivyo? Grupu la kwanza liko sawa. Hanafia unasemaje? Wakasema sawa. Malikia unasemaje? Wakasema sawa. Hambalia mnasemaje? Wakasema hilo liko sawa. Kama yeye mtu mwenyewe tu hataki, basi itakuwa mtu huyo afanye nini? Mtu hataki. Lakini kama mtu anataka, inaweza ikawa sababu ya wewe ukamuoa na ukamtoa kule aliko akawa mcha Mungu. Kwani haliwezekani hilo? Haiwezekani? Hakuna watu waliooa wanawake waliokuwa wahovyo kabisa, lakini sasa hivi wakawa ni watu wanaoheshimika katika jamii. Hawapo? Hawapo? Wapo. Nyinyi mnatizama kwenye mitandao. Siku moja nilisema hapa darasani kwamba kumjua nguruwe si vibaya, ila kumla nguruwe ndio vibaya. Mitandaoni siku moja bwana wetu mmoja anamhoji binti, wewe binti una miaka mingapi? Anasema mimi na miaka 21. Umetokea wapi? Alitaja mkoa, si lazima niutaje hapa. Akasema nimetokea mkoa fulani. Umekuja Dar es Salaam kuja kufanya nini? Na kuona upo katika mazingira haya ya hatarishi.
Kama vile mnajiuza hapa. Alienda kuwahoji wale, akasema naam, ni kweli najiuza. Kwa nini? Akasema kwa sababu naona sina mustakbali mbele wa maisha yangu kuhusu hifadha yangu, kujihifadhi kwangu, chakula changu, mavazi yangu, alafu wazazi wangu wapo katika hali ngumu sana. Haya, sasa ukipata hivi, wewe umesoma shule? Akasema naam, nimesoma mpaka chuo kikuu, nimefika. Haya, sasa ni vipi? Akasema hata hivi niko likizo, afu baadaye nitarudi kule chuo kikuu. Lakini lau unapata mtu akakuhifadhi, uko tayari? Akasema alfa marra, akasema niko tayari muda wowote, na hili siko tayari mimi kuendelea nalo. Je, ukipata mtu akikupa mshahara, akikupa pesa za kufanya mambo yako haya ya kuacha haya mambo ukafanya biashara? Akasema niko tayari. Hivyo inaonyesha kuna watu wengine wanayafanya haya mambo ni kwa sababu ya taabani ya maisha, au sivyo? Na kuna watu wengine ni mahulka yao mabovu, lakini kuna watu wengine anafanya huku nafsi yake haifanyi nini. Sasa mtu kama huyo, kundi hili la pili linasema Uislamu unataka wepesi, mbona mnazuia hawa? Inawezekana mkaweka ndani na akawa vizuri, na si ajabu akazaa kizazi kizuri. Si kama mpaka hapo tumeelewana? Sasa wale ambao tumepata maelekezo na wakaomba hii sentensi nirudie, hii wanaita nini hii topic, kwamba hii topic niweze kuirudia, nadhani mtakuwa mmenielewa. Si mko hapa? Sheikh, mmenielewa? Mheshimiwa, mmenielewa? Basi habari kwamba imekaa iko hivi. Sasa twende mbele kidogo. Tukienda katika utaratibu namba 2. Utaratibu namba 2 ni kwamba mzinifu utamjuaje? Si ndio? Mzinifu utamjuaje? Ndugu zangu, elimu imegawanyika vigawanyo viwili. Naomba mnielewe vizuri. Elimu imegawanyika katika namna kuu mbili. Elimu ya kwanza, tuna ilmu inaitwa ilmu al-hudhuri. Ukisoma katika masala ya manatika, ulumul mantiki, ukienda kule katika baadhi ya vitabu vyetu Taisiru Sharh al-Mullawi ala Sulami fil Mantiqi, ukienda katika Taisiri al-Mustalah nini ili Khulasatul Mantiqi na vitabu vingine na vingine, nimejaribu kupita na maelekezo ya tafsiri, wanatueleza elimu inagawanyika vigawanyo vingapi? Viwili. Kigawanyo cha kwanza kinaitwa ilmu al-hudhuri. Ilmu al-hudhuri kwa wale wanaoandika. Kigawanyo cha pili inaitwa ilmu al-husuli. Ilmu al-husuli. Nimekusudia haya kuyaeleza ili niondoke kwa haraka, kwa sababu mtanielewa kwa haraka, kisha nitaondoka kwa haraka katika kipengele hiki. Ilmu al-hudhuri ni elimu ambayo la ya'tamidu ala wasitatin, haitegemei mtu kati, haitegemei mtu mwingine atakaye kufahamisha, ila wewe mwenyewe elimu hiyo unaipata moja kwa moja. Mfano njaa. Njaa ni ilmu alhudhuri. Njaa inaitwa ilmu alhudhuri. Mfano njaa. Njaa, ukisikia njaa hutohitaji profesa aje akufundisha, sasa hivi unajisikia njaa. Homa, ukianza kusikia homa hutopata mtu ambaye atakwambia bwana sasa hivi unaumwa. Ni wewe mwenyewe utaipata ilmu ile bila kupitia kwa mtu mwingine. Waislamu, naeleweka? Tuko pamoja? Hii inaitwa ilmu gani? Ilmul. Lakini tuna ilmu alhusuli. Ilmu alhusuli, ilmu hii yaatamidu ala wasitatin, hii elimu inategemea mtu kati. Yaani lazima kiwe kuna kitu kati ili kikufahamishe kufikia mahala fulani. Mfano kama hii elimu tuliyokaa hapa, hii ni ilmu alhusuli, hii tulionayo hapa. Huwezi kulifahamu jambo mpaka upitie msemaji mwingine, wewe ndio ufanye nini? Sasa katika kufahamu kuna aina ngapi? Kuna kufahamu kupitia maneno kama hivi, na kuna kufahamu kupitia vitendo. Hivyo mwanamke mzinifu au mke wako mzinifu, Utamfahamu kupitia ilmu lhusuli, elimu kupitia kitu. Kwa mfano, utafahamu kupitia tabia yake, kwa sababu toka umemuoa mpaka kipindi hicho utamfahamu mabadiliko yake, sawa? Yale mabadiliko ndiyo ilmu inayokufahamisha huyu kuna kitu kinamsumbua huyu, sawa? Kwa hiyo unaifahamu ile ilmu kupitia kwa, sawa? Mwalimu wako atakayekuwa anakufahamisha kwamba huyu mke sasa amekuwa si yule, ni yale matendo yake yanakuwa imefanya nini? Kama alikuwa anakukimbilia anakuambia mme wangu, habari hizo zitakuwa hazipo. Kama ni simu tu alikuwa nayo kawaida, basi wakati huo sasa atakuwa simu ile tena haibanduki na yeye, au ni mwingi sana muda ule wa kunini. Na watu wa psychology, nilifika mahala shekhe katika uelezaji wake mpaka nikaamua nikaacha, basi nikatoka, kwamba wanasema huwezi kuwa jaji, huwezi kuwa jaji au kadhi Kiarabu mpaka upate ilmu ya ilmu nafsi, psychology. Psychology mfano ni kama Nabii Suleimani alayhi salam na Nabiullahi babake nani? Nabii Daudi alayhi salam. Pale Nabii Daudi alipoendewa na wamama wawili wanagombania mtoto, Nabii Daudi alayhi salamu aliendewa na wamama wawili wanagombania mtoto. Kila mama anasema huyu mtoto wangu, kila mama anasema huyu mtoto. Mwanaye alijaaliwa, pamoja kwamba alijaaliwa kuzungumza na wadudu, anasikia lugha za wadudu. Alikuwa namna hiyo Nabii Suleiman alayhi salam, kama babake alivyokuwa anasikia sauti za ndege wakimsabihi na yeye hivyo, lakini alipewa ilmu nafsi, ilmu ya psychology. Hata ukienda katika ile kesi ya mashamba au sivyo hivyo, ukienda katika kesi ya nini, basi yule Nabii Suleiman nani, basi anamwambia tu, basi mzee, wewe unahukumu vipi? Anasema aende, wewe inaonekana wewe unaelia sana wewe, huyu mtoto wako chukua. Ambia mzee sio hivyo. Nabii Suleiman sio hivyo. Sasa ngoja. Hebu leta kisu. Leta kisu. Si mnamtaka mtoto, leta kisu. Basi kisu kikaletwa. Basi asema sasa nakupasulieni huyu mtoto nusu kwa nusu. Mgawane nusu kwa nusu, kila mtu achukue, kama ni kwenda kuzika aende akazike. Basi alipotaka kupeleka kisu Nabii Suleiman kupeleka kisu, basi yule mwenye mtoto kwa sababu chango la uchungu analijua, akapiga kale, mwanangu. Asa basi. Lakini yule mwingine yule mwingine akawa tu, ngoja basi. Wewe chukua mtoto wako nenda, hebu njoo hapo. Kwa nini unaleta matatizo hapa? Huyu mtoto wako huyu. Sasa kweli mimi nilikuwa nataka tu mtoto. Unaona? Yule mama akaondoka na nani? Hii ni ilmu gani? Ya psychology. Sasa ilmu ya psychology ili kuingia katika ukadhi, saa zingine unaweza ukakaa tu namna hii. Kuna ishara zinazoonyesha mwanamke ni mzinifu. Saa zingine midomo, tafuta tafuta midomo, midomo inaonyesha saa zingine. Saa zingine mwanamke kutafuta tafuna kucha bila maana yoyote, unaweza ukakaa tu peke yake mara maybe, kwa sababu wanasema maji ya mwanamume ni kitu cha ajabu, hakijaelezeka. Nutfa ile ni kitu cha ajabu. Fikiri mwanamume ni strong, mwanamume ni strong, ana maji nguvu, anabeba mamizigo, lakini akiyaingiziwa yale maji wiki moja anakuwa yuko regerege namna hiyo. Utaona anasema salamu alaykum bwana. Wewe vipi wewe, sikuli wewe. Wewe vipi wewe bwana, hatukuelewi wewe. Yaani maji yetu sisi wanaume ni hatari sana. Na katika zinaa maji yanapokuwa, angalieni ukubwa wa kutajwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ani na ndio maana wazungu saa zingine huwa tunapita pita hivi vitabu, maneno tukishindwa, maneno mengine ya kizungu hatuyawezi vizuri, mengine tunayaweza. Yale ambayo hatuyawezi tunapiga simu. Wako watu hapa hapa darasani saa zingine tunawapigia simu. Hili neno hili linazungumza hivi, lina maana gani? Hili lina nini? Hili lina nini? Kwa utaona shida kubwa ya yale maji yanapokuwa yanaingia, zile spams zinapoingia kwa mwanamume anakuwa hivi. Kwa mwanamke ilikuwa kuna challenge ipo. Kwani tendo la kuoana na tendo la kuzini Sasa hapa ndio watu wanapata tabu, mbona ni lile lile, yaani kukaa na kimada, sio kama naeleweka vizuri hapo, kwamba mimi na ndio maana mpaka sasa katika ile sehemu ya kwanza tuliozungumza katika hifdhun nasabi, katika zile 5 pillars jana tulieleza zile au sivyo hivyo, kwamba watu wanapata tabu au watu wa kidunia, mbona kuishi ni kule kule. Na mpaka sasa hivi imefikia serikali zetu hizi ambazo zipo zinasema baadhi katika maeneo kwamba wewe ukiishi naye miezi mingapi, huyo mwenzako, huyo mke huyo. Hapana, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hapana. Kuna utaratibu, kuna ile aya inasema lillahi ma fi samawati. Hii aya ndio iliyoleta habari zote, na kuna aya nyingine inasema huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jamia. Hizi aya mbili hizi, lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki ya Mwenyezi Mungu vyote vilivyo mbinguni na wapi. Hivyo huwezi kutumia kilicho na mwenyewe mpaka upate idhini ya mwenyewe. Umeona hivyo? Kwa hiyo mpaka litajwe jina la Mungu kukabidhishwa yule. Na pale usipate tabu unapoambiwa kwamba kuoa, usipate tabu labda ukaona ni nini. Wewe mwambie yule walii tu, au sivyo hivyo? Na wale mashahidi wakiwepo, kamilisha zile sharti tulizozitaja hapa nyuma juzi juzi hapa, zikamilishe. Alafu aje tu yule baba aseme kwa jina la Mwenyezi Mungu nimekuozesha, na wewe ukasema kwa jina la Mwenyezi Mungu nimemuoa. Khalas, yani Mungu yeye hana matatizo. Anachotaka ni kwamba kwa nini unatumia kitu chake bila idhini yake, bila kutaja jina lake? Sasa ukitumia kitu, kwa mfano yale maji yanapoingia katika mfuko ule ukawa umetumia bila jina lake, mfano ni kuchinja. Kuchinja si kule kule, kuchinja si kule kule. Lakini kwa nini unaambiwa hii ng'ombe au hii mbuzi imekuwa ni kibudu? Ni lillahi ma fi samawati wa ma fil ardh. Huwezi kutumia kilicho na milki ya mwenyewe bila idhini ya nani? Sasa yale maji yakiingia kule yana athari. Yale maji sasa yakiingia kwa yule mama yana athari. Moja katika athari kubwa kwanza ni kumuondolea haya yule mama. Mama, tumesoma juzi hapa, wanaume wana matamanio moja. Tukasema wanawake wana matamanio mangapi? Lakini kinachowastiri wale kina mama ni kwamba Mwenyezi Mungu amewapa wao nini? Haya, au sivyo hivyo? Mwenyezi Mungu amewapa haya, kinachowastiri wale kina mama. Lakini maji yale yanapokuja kuingia kwa wale kina mama bila ruhusa ya kutumika jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya zile zinapuputika. Yuko tayari mwanamke wa aina hiyo anaweza akaingia hata hapa msikitini wala akiwa tupu na wala asipate tabu yoyote. Yuko tayari hapa hapa. Mnaweza mkao mmekaa hapa hapa watu hapa na kanzu zenu na heshima zenu na nini na nini, na akapita wala hana shida. Kwani kuna shida gani? Na kal anam bal hum adallu sabili, wala hana wasiwasi. Sasa kwa hayo na hikma zingine anazozijua Rabbul Izza, wama utitu minal ilmi illa, kwa hayo na hayo mengine, bas tukataa kwa sasa cha kufanya hapana, msipate tabu. Nyinyi fanyeni utaratibu wa kuwaoa kwa kutaja jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo katika alamati ambazo kubwa mtakayotaka kuifahamu ni yale mabadiliko ambayo uko nayo nyumbani, na wala usikurupuki. Na tumeambiwa wa khuliqal insanu min ajali, Lakini wewe kama mwanamume hebu kuwa jasiri kidogo, usikurupuki na wala usikurupuke. Hebu lete hiyo simu, maana kuna watu wengine wanavunja ndoa haraka haraka. Hebu lete hiyo simu, lete. Wewe tulia, wewe angalia, na kama kuna mabadiliko wala wewe usimshtue. Kama unaona kuna mabadiliko usimshtue. Anakuletea sijui maji, alikuwaga anakupelekea maji, hapeleki, alikuwa anafanya nini, hafanyi, alikuwaga anakunyoshea, hanyooshi, alikuwa ukimsalimia anakuchangamkia, sasa hivi hana habari. Na wewe kuwa hivyo tena, kama ni kulala, kama una boxer 4 zivae zote, au sivyo hivyo? Hii isipokuwa ukiwa Dar es Salaam usivae, au sivyo hivyo? Vaa wala usipate taratibu. Na ndio ukienda katika fiqh, nenda katika fiqh.
Nenda katika fiqhi utakuta ukiwa na wake wawili na umeenda kwa mke wa pili, huyu mke wa pili akiwa na bikira, unatakiwa ukae kwake siku ngapi? Ukae kwake siku ngapi? Ni kutaka psychology yako imtambue yule. Lakini akiwa ni thayib, umemuoa kwa maana ya kwamba si bikira, na wewe una mke wa pili, unataka ili zamu zianze, unatakiwa ukae kwake siku ngapi? Siku 3, ili uipate psychology. Hivyo tunapoishi pale ndani, tambua psychology zenu, lakini mahodari wa kujua psychology kuliko sisi wanawake. Wanawake wanatujua zaidi kuliko sisi tunavyojua. Si hapa hapa hapa, sijui ni wapi hapo, taarifa imekuja vizuri kabisa, ni kwamba bwana mmoja mke wake alikuwa mzinifu. Mke wake ni mzinifu, na yeye akaambiwa, bwana, mke wako ni mzinifu. Hakukubali. Siku akaambiwa jifanye umesafiri, akasafiri uongo, lakini akarudi. Aliporudi akakuta sauti mbili ndani ya nyumba, sauti moja nene, sauti nyingine nyembamba. Akajua tayari hapa nimemaliza kila kitu, alhamdulillah, leo Mungu